KTN, Nairobi.
Tunatumai atapatikana akiwa salama salmin. Boniface Mwangi Kariuki, mchuuzi aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano jijini Nairobi wiki mbili zilizopita, ameaga dunia. Kifo chake kimethibitishwa na familia yake katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Kifo chake kinajiri wakati familia ya Kariuki inaendelea kutafuta msaada wa kifedha kutoka kwa wahisani kugharamia matibabu yake ambayo sasa ni zaidi ya shilingi milioni 3. Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Chini ya saa 24 baada ya madaktari kuthibitisha kuwa mchuuzi aliyepigwa risasi peupe kwenye maandamano ya Juni 17 jijini Nairobi, Boniface Mwangi Kariuki alikuwa amekufa ubongo. Familia yake Jumatatu alasiri imethibitisha kwamba ameaga dunia. Familia hiyo imeelezea uchungu wa kumpoteza mpendwa wao, ikisema kosa lake pekee lilikuwa kujitafutia riziki kwa kuuza barakoa siku ya maandamano, huku wakilaumu polisi aliyemwelekezea mtutu wa bunduki.
Haki ile naweza penda kuona ikitendeka ni ile mtoto wangu sasa ameenda na askari tuliambiwa ameshikwa. Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya. Na hiyo muda yote nimemlea, kama sikuwa namtaka, si mimi ndio ningemmaliza mimi mwenyewe. Lakini sasa nilikuwa namtaka juu nilikuwa najua siku ya mwisho, maisha ya mwishoni, mimi huyo ndio anaweza nishikilia.
Watu. Lakini yule alitenda hiyo mambo ajue ako na watoto na ako na familia yao. Vile vile tu sisi tutasema tumemwachia Mungu tu. Hii machozi tunalia hata kwake, sijui tuseme aje. It is very bad to the government of Kenya. Hao watoto wote hata kama mnawaita Gen Z ama nani, they have their rights. Kwa hivyo kama uko na mtoto kwako na unamsikiza hata akiwa wrong hauri, unamsikiza.
Now, since the government is now silent, now we want to hear from them because it has already happened. Since Boni has left, what is in even for us? Who are paying for the bills? That's the other step we want to know. Because from where we are yesterday, it was 3.3. Now today, after I don't know whatever they have done with him or whatever has happened, it is 3.6. So where are we? Who is our voice? Kindly, I'm seeking for the government to also as well to intervene and speak.
Familia hii pia imesikitishwa na agizo la kuwataka polisi kuwaua na kuwapiga risasi waandamanaji. Familia ya Kariuki imeelezea kuhusu mzigo wa kifedha unaowakumba kutokana na matibabu yake, jambo ambalo limezua mjadala iwapo serikali itasaidia kulipa gharama hiyo ambayo sasa ni zaidi ya shilingi milioni 3 kulingana na familia. Hata hivyo, duru katika hospitali ya Kenyatta zimekanusha madai haya. Siku moja kabla ya maandamano ya makumbusho ya Juni 25, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliashiria kuwapa familia zilizoathiriwa msaada.
In the ministry, we are ready to meet the families of those who unfortunately, Your Excellency, suffered as a result, lost their children as a result of these political acts. Your Excellency, it doesn't matter what happened. From a human perspective, we are ready to meet their families, have a conversation with them, and see what else we can do to support them.
Lakini baada ya Jumatano hajagusia suala hilo tena, ila ameweka wazi kwamba serikali itawatetea maafisa watakaochunguzwa kwa kuwafyatulia risasi wanaovamia vituo vyao.
Askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga government office kotini ama wapi, mtu akijaribu kwanza hawezi, because hatuta cooperate.
Kifo cha Kariuki kimejiri huku kukiwa na mjadala mkali nchini kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi kuwakabili waandamanaji wasio na silaha. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Poleni sana kwa msiba.